Moja kati ya maswali ambayo watu wanajiuliza mengi ni kwamba kuna wakati walisikia kuna ujenzi wa SGR kutokea Mwanza mpaka Isaka
Mwanza Isaka kwenda Tabora.
Kwenda Tabora, alafu kabla haujakamilika wanasikia tena umezinduliwa ujenzi wa kutoka Tabora Kigoma.
Yeah.
Alafu hapo hapo kabla hujakamilika kuna Mpanda, alafu hapo hapo bado tena hakujakamilika ya kutoka Dodoma kuja Tabora yenyewe.
Kuna ya Mpanda ile. Tabora.
Watu wanaona ni kama vile huu ujenzi unajengwaje, mbona hawakamiliki?
Kuna viporo.
Tunasikia wanarukia hii, yani kuna watu wanaona ni kama vile yani ni kama business less inafanyika.
Ni
Ni kitu gani labda kinachofanyika?
kwanza nampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu, kwa sababu mradi huu ulipoanza 2017 Mheshimiwa hayati Magufuli, hamna mtu asiyefahamu kwamba Mheshimiwa hayati Magufuli alijinasibu kwamba lazima tuanze reli ya kisasa.
Mm. Mm.
Na baada ya kuangalia nchi nyingi za Kiafrika zilivyokuwa na utawala mzuri, kwa mfano Morocco ndo nchi ya kwanza kuwa na hiyo reli ya kisasa. Kenya wenzetu walithubutu, umeona Rwanda, lakini ukienda Nigeria, South Africa 2017 wakati hayati Magufuli wanaanza, hakuna mtu asiyojua kwamba tutaweza kutoka kukawa na eneo kubwa. Lakini tunashukuru baada ya kifo chake na kuchukua hatamu nani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akapushi ile miradi. Nadhani umeona na kuzinduliwa hata ule mradi wa kwanza treni ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Dodoma.
Ni tunaita ni mwendelezo mzuri. Kwa hiyo na malengo makubwa ni kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Hakuna mtu asiyofahamu kwamba treni ile ya mwanzo ilikuwa ikitoka Dar es Salaam mpaka Kigoma inachukua takriban siku 3, na kama hujawahi kusafiri, sisi ambao tumesha kusafiri Kigoma Dar es Salaam siku 4, ambapo unakaa katika bewa lile la mwisho la economic tunaita Kajambanani, yani ile ambalo watu mnakuwa wengi mule.
Yeah. Changanyikeni.
Ukipoteza mtoto wakati mwingine unaweza kushangaa ukamkosa kabisa.
Eh.
Sasa ni jitihada za kutosha ambazo zimekuwa. Sasa kwa nini inatengenezwa kipande kipande? Kunahitaji elimu ya kutosha, kwa sababu kama ukiangalia treni kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kuna shunting. Kwa mfano ukitoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuna shunting pale.
Okay. Eh.
Lakini Tabora hasa ndio ilikuwa ni shunting kubwa ya treni zinagawanyika. Kuna treni ilikuwa inaenda Mpanda na kuna nyingine inaenda Tabora. Kwa hiyo kuna kipande ambacho kwa mfano kama tukisema Tabora tu Kigoma, maanake ikikamilika hapa inaweza ikaenda Tabora tu nini?
Eh.
Tu Kigoma.
Kigoma.
Hata kama kipande cha kutoka Mwanza tu Dodoma hakijafanyaje?
Hakijakamilika.
Hakijakamilika. Hatuwezi maendeleo, hatuwezi tukamsubiri mtu, kwa sababu shunting ya kutoka Tabora kwenda Kigoma inafaa ile shunting yake, njia yake.
Okay.
Tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo kwa mfano kutoka Dar es Salaam to Dodoma shunting yake imefanyaje? Imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi shunting ya pili labda inatoka Dodoma tu Mwanza. Kwa hiyo umeona kwa mfano Manyoni zile njia.
Eh.
Kwa hiyo ukienda Manyoni, Saranda, ile yote zile njia zinatengenezwa kwa shunting zake. Kwa mfano ile njia ya Mpanda. Kwa hiyo kwenye njia ya treni sio kama njia ya barabara, yani kwamba ukitoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ni njia nini? Njia moja.
Ile.
Kuna shunting zake, kuna vituo vyake. Kwa hiyo wanatengeneza kutokana na bezi za vituo. Kwa hiyo kwa jitihada hizo hauwezi ukasubiria shunting ya Mwanza ikamilike na wakati shunting ya kutoka Tabora kwenda Kigoma inaruhusu zile kilomita zake. Na ndio maana umeona imezinduliwa ili ile shunting yake ianze. Na ikikamilika inaruhusiwa kama bewa kuwepo pale.
The Bantu, The Bantu.